Ile kusimama na kusema mimi kila siku naonewa, ukijisononesha kila siku hautafika mbali. Lakini inatakikana sisi kama
Mvula ya pewo itimazia.
kusema, mzungumzaji aliyotangulia ni kinukuu, ukiona kiza kimezidi karibu na kupambazuka, sivyo? Sasa nawaomba tu na wasihi kwa
Ina ufahamu gani kuhusu chama? Inajua nini kuhusu Raila Amolo Odinga? Sisi hapa tunauaga
ODM haina pesa, pesa tunazo sisi wana ODM. Na ndio maana hata wakati baba
tukakitoa mfukoni tukae nacho, yeye na ofisi yake aliyochaguliwa asirudi, lakini chama tukifanye nini? Tukiendeshe. Kesho akitaka kurudi kukitafuta mpaka ntimaziya na ivole atwachibisha asikira.
oye ODM, kwani mmechoka sana ama njaa ime?
Tafadhali tunataka tusikize tafadhali. Chama imeanzisha, imeweka hii sauti. Kama umesikia wengine wako na sauti ya baba katika simu hii, sikiza.
Omba tu kwa chakula.
Ongoza pwani, tawala Kenya, tawala Raila Odinga, tawala Kenya, tawala Kenya, tawala Raila Odinga, tawala Kenya, tawala. Nataka kuona ngumi moja juu kama wewe ni jeshi ya Raila Amolo Odinga.
Bado mapambano.
Vijana msilale,
Mimi kama candidate wa ODM wa uchaguzi huu mdogo ambao unakuja mwezi wa 12 tarehe 15, nataka nimhakikishie baba na wale wenzetu wote kwamba kiti nitachukua, kwa sababu najua nguvu tunazo na akili tunazo, na naamini kwamba tutashinda huo uchaguzi.
vijana.
Tumekuja kuunda chama ikuwe strong mwanzo, ili kutoa hawa moles ambao wanakuja kwenye chama kuja kuchukua tikiti, alafu baada ya kushinda wanatoka kwenye chama. Hilo ni jambo ambalo hapa Kilifi tuli experience sana na wabunge wetu, na madhumuni makubwa ya kuwa na a very strong youth league ni kuwa tunataka ku make sure wale ambao wanachaguliwa na chama ni watu ambao ni members kwanza wa ODM. Wale wabunge ambao wanaenda Nairobi wakirudi wanaenda kwa sababu ya nguvu ya hawa vijana ambao unawaona hapa, na vijana wenyewe wameamua kuwa ni wakati wa kuchukua huu uongozi. Kwa hivyo tunawahesabia masiku, tutadeal nao Dabaso, tutadeal nao Msambweni, tutadeal nao Wundanyi.
Na wale watu wanatoka chama wanatukana baba, wanatumia vijana vibaya, alafu dakika za mwisho injury time wanarudi. This time hatutangoja baba aseme, ni sisi tutawatoa mbio na tutakubali. Lazima vijana tusimame na chama, na wale wabunge wajue time yao imeisha. Kwa hivyo nyinyi nendeni kabisa, msirudi. Na tumesikia mnajipanga, mnaenda kwa Tangatanga, mnaenda kuchukua pesa Sugoi, mnajipanga mnataka kuja Dabaso. Hapa Dabaso kuna mwenyewe, tuko na King King, hamwezi ingia. Mwajipanga mnataka kuenda Taita Taveta, Taita Taveta hamtaingia huko, tuko na Simba wa Pwani, Hassan Joho na gavana wetu Kingi pia mtaingia. Mwajipanga vizuri, mnataka kuenda Msambweni, Msambweni pia mtatoboa. Kwa hivyo nyinyi jipangeni vizuri, kujeni na pesa zilizolibwa wananchi wetu, watu watazikula, wataziramba, lakini nyinyi mjue vijana wamekasirika na nyinyi kwa kutumia vijana. Tukiona mali tutawatoa mbio, tutawachapa, tutawapiga, na hizo ofisi zenu tunapatia 14 days, tutakuja tuwatoe na muende mjue kwamba ODM na wenyewe na nguvu ya ODM ni vijana. ODM!
Na by election zote ambazo zitafanyika upande wa Pwani, sisi kama vijana tumesema tutaungana pamoja na tuhakikisha tutashinda uchaguzi wote ambao utafanyika Pwani by elections, tukianza na Kilifi, tukienda Taita Taveta na vile vile ya Kwale ile ambayo imekodolewa macho sana na Tangatanga. Na sisi tukatuambie Tangatanga waje wakite kambi kule, hata wakitaka tutawapa vyumba majumbani kwetu walae.